Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mikoi Kisugu, ubingwa umesadifu na umesikika ukisema kwamba mnabeba ubingwa mwaka huu mkiwa mnaongoza kwa pointi 7. Watu wanakuwa na mashaka, kwa nini Mikoi Kisugu umeanza kutoa taarifa za ubingwa kukiwa ndo kwanza ligi bado mbichi?
Wasiwe na mashaka, ligi ni marathon, ligi inaendelea. Waje kuniuliza baada ya ligi kuisha ndo mashaka yaanze kuwepo. Kwa nini wawe na mashaka hali ya kuwa ligi bado? Kwa nini wawe na mashaka hali ya kuwa ligi ndio kwanza tuna mzunguko wa pili? Mimi nimezungumza na maanisha kama mshabiki. Nimezungumza kama mwanachama na maanisha. Unajua siku zote ninachoamini mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaishi katika imani, katika kile kitu ambacho anachokiamini. Leo hii misemo ipo na itaendelea kuwepo. Na ndio maana jana alikuwa anamsikiliza msemaji wa JKT Tanzania Masau Bwire. Anasema tunakwenda kuwapelekea Yanga kipigo cha kizalendo. Juzi kabla ya mechi ya Azam Football Club na Pamba Football Club, Hashim Ibwe anasema tunakwenda kupeleka moto kwa Pamba FC. Maana yake nini? Maana yake kwamba msemaji lazima uende kuisemea timu yako, lazima utengeneze matumaini kwa timu yako. Kama haki anayo msemaji, maana yake na shabiki anayo haki. Mimi ukiniuliza kwa hivi sasa mwelekeo wa ligi, naona kabisa Simba Sports anakwenda kuwa bingwa 24 25 na anakwenda kuongoza kwa pointi.
Kitu gani kinakupa imani Mikoi Kisugu?
Ubora wa Simba.
Simba ni bora.
Hakuna mtu ambaye asijua kwamba Simba bora, na ndio maana ukitaka kujua suruhu ya jana ya juzi dhidi ya Fountain Gate, kuna watu wamekwenda kuweka pati na makoti wamevaa na nyimbo ya Alikiba wamekwenda wamecheza.
Simba ni bora. Kina nani Mikoi?
Yanga wamecheza, wameweka pati, wamevaa makoti na nyimbo ya Alikiba wakaimba wakasema mnyama hana nini?
Wameenda kufanya nini?
Hana mpinzani. Maana yake wao wamekwenda kutambua na kujua ubora wa nini? Wa Simba. Sasa leo kama mtu sio Simba anakwenda kujua ubora wa Simba, mimi Simba kwa nini sijue ubora wa hapa?
Na ushahidi upo.
Hawa sasa hawa kama wanaujua ubora wa Simba, mimi hawa makoti wamevaa, wamejiandaa. Hawa Alphonse huyu unamuona? Au sio Alphonse? Shehe unachukua vizuri? Chukua, usiogope, usemi wewe Sanga. Nasema mimi Ali Mikoi almaarufu Kisugu. Alphonse huyu anacheza, ndugu yangu Abdulaziz huyu anacheza, yule Kizuruda Kikaragosi mwalimu Yanga huyu hapa anacheza, sio Kizuruhuda au Kikaragosi.
Mwalimu Yanga anaitwa nani Mikoi?
Sasa leo kama wanakwenda viongozi wa Yanga, Ali anatambua ubora wa Simba, kwa nini mimi siutangaze ubora wa Simba?
Ali anajua ubora wa Simba. Kwa nini?
Na ndio maana anasema mnyama hana mpinzani. Huyu unamuona anaimba imbi.
Kwa nini? Alimnukuu maneno na kuona kwamba Ali
Nasema huyu ndiye sie huyu, usemi wewe Sanga, usiogope huyu.
wanafurahia vita vya Panzi, furaha kwa kunguru.
Wanasema mnyama hana
Si mlifanya vibaya Mikoi, wanafurahia wao.
Brother, Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC. No doubt.
Mikoi, maneno yako tunayatunza.
Yatunze, usiwe na hofu. Sisi tuna klabu bora. Ligi ya mwaka jana inakwenda kuisha, Simba anashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Maana yake kwa mujibu wa taratibu kanuni, kwa sababu tumeweka timu nne, timu zetu nne zikaenda kushiriki katika mashindano yanayoandaliwa shirikisho la soka barani Afrika. Timu gani imebaki kwenye nne zilizokwenda? Timu gani zilizobaki kwenye nne zilizomaje? Zilizokwenda?
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wamebaki kule kwa kupigiwa kura, wamebaki kule kwa ubora. Leo hii mwenye akili timamu ukiulizwa kwa mada hii, kati ya Simba na Yanga nani bora?
Young Africans
Leo ukiulizwa Azam Football Club na Simba nani bora? Hao wangekuwa bora wangebaki kule Kiumeni.
Mikoi unamaanisha Young Africans, Azam pamoja na Simba. Simba ni bora kuliko timu zote.
Na ndio maana amebaki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Timu gani ilobaki? Kule ukimsikia Mwamba amebaki kwa kupigiwa kura, amebaki kwa uwezo. Na ndio maana Alphonse aliwahi kuambia kwamba kichaka walichojidaia kujificha tunakwenda kukikata. Wanajifanya wao bora kwa sababu nafasi ya 7 tunakwenda kuwapangusa, sisi tunakaa ya 5, waulizo wamekaa. Kwa hiyo ubora umekwisha. Tunachukua ubingwa wa ligi NBC. Wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Hii kauli Sanga itunzeni.
Mikoi yuko tofauti na Fadlu Davids. Fadlu Davids mwaka huu anajenga timu.
Ni mwalimu, hata sisi tunakubali Simba inajengwa, lakini wakati inajengwa na mafanikio. Wewe ukiwa maskini, mzee wako anakuambia wanangu, mwaka huu tunatengeneza hichi kibanda, lakini aliyakuwa kuna chumba kimoja anasema tuwekeni godoro hapa tuendelee kulala. Utalala ulali?
Unalala.
Umeme ukiwekwa ufurahi.
Unafurahia.
Wakati wa nyumba inafanyaje? Wakati sisi tunajenga timu huku tunaendelea kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Ili liko wazi, halina mashaka yote.
Mikoi, Young Africans anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara Kwa ngumu ama urahisi wa Young Africans kuona ni mechi gani anapoteza, ni bingwa mtetezi mara tatu mfululizo. Mikoi Young
Sanga, waandishi acheni kuuliza maswali kwa matakwa yenu, ulizeni maswali ya msingi. Msimamo wa ligi ya mzunguko wa kwanza unaisha, nani aliongoza?
Wekundu wa Simba
Kwa sababu aliongoza Dar es Salaam Young Africans amepoteza mechi ngapi?
mechi mbili.
Sema mbili. Simba kapoteza ngapi? Kafungwa moja, kasuruhu moja. Ndivyo tunakubaliana.
Sahihi. Sahihi.
Hofu yako iko wapi?
Young Africans anashinda kila mechi Mikoi.
Kwa nini hakushinda mzunguko wa kwanza? Alishinda mechi zote.
Mzunguko wa pili unaonekana
Wa kwanza alishinda mechi zote. Aya, sasa wewe Sanga kuwa mtabiri, sema mechi ya pili mzunguko wa pili kuwa mtabiri ni kupongela. Sasa leo anza kazi ya utabiri, sema kwamba mechi zote Yanga anashinda, alafu mfungishe Simba mechi za mzunguko wa pili. Nenda kawaambie sisi ni people, sisi sio vilima, tutakutana.
umepoteza mbele ya mtani wako Young Africans mara nyingi sana mfululizo Mikoi Kisugu.
Nyakati sisi tunasubiri nyakati sahihi, nyakati za Mungu ndio ambazo tutakaipeleka Simba kwa ubingwa wa ligi ya NBC.
Nyakati za kufungwa na Yanga misimu
Tunakwenda tunakutana sherehe ya mwaka jana sio mwaka huu.
Fadlu Davids alipoteza mbele ya Young Africans.
Sawa, hakuna niyekubali. Ali patterns mnasema kipindi gani?
Pasti wakati uliopita
Paste tuzungumzie wakati ujao, wakati sahihi, wakati wa Mungu unakaribia. Sisi sio vilima, sisi ni
Mikoi unamaanisha huu ni wakati wenu?
Yes. Yes, wanajua, na ndio maana Simba anapata suruhu, wao wanakwenda kuandaa pati na makoti yao, wanakwenda kuimba nyimbo ya Alikiba.
Kwenye
Mnyama na, ni kweli mnyama mpinzani, mimi naunga mkono katika hili.
Mikoi ulikuwa Manyara, mchezo ambao mmepata sare dhidi ya Fountain Gate Chasambi, mchezo ambao alijiweka mwenyewe kambani. Maneno yalikuwa mengi sana huku. Mashabiki wengine wa Simba walimtuhumu Ladack Chasambi na kusema kwamba, wakaenda mbali na kusema Chasambi anatumika. Fanyiwe uchunguzi.
Hayo ndio maneno ya Tanzania. Walimshumu Mzize hapa, ametufungisha Tanzania milioni 60, baadhi yao wakamshumu watu ambao sio watu wa mpira. Tena afadhali inawezekana wewe ukawa huna timu mwandishi, lakini kama huna timu maana yake kwenye Utanzania, kwenye timu ya taifa unaingia kuingia. Wakati Mzize anatufunga ulilia kulia. Watanzania walisema, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wamevamia katika mpira aliyakuwa sio watu wa nini wa mpira.
Wapo
Kwenye football lazima tukubali kuna muda mwingine kuna kitu kinaitwa mistake. Football, mpira wa miguu, ukiangalia katika tafsiri sahihi ni mchezo wenye makosa tena yenye kujirudia. Yawezekana Chasambi akawa bahati mbaya amejifunga leo, kesho akawa bahati mbaya akajifunga tena. This is football. Kinachotakiwa ni kukaa kumuelekeza kama jinsi ambavyo mwalimu Fadlu amefanyaje, alivyofanya, ili kuhakikisha kwamba hali hizi fanyaje isitokee.
namna
Lakini swala la kujifunga kwenye football ya kawaida, sitaki niwakumbushe Tanzania machungu waliyopata Kongo, anakwenda kujifunga nani? Mzize. Wewe wakati kwenye mpira ushakuwepo au bado?
nipo hapa Watanzania wote,
Nani alipiga kelele? Nani alipiga kelele? Tulikubali kwamba mpira kuna mistake, kuna muda mwingine. Kwa hiyo kijana alifanya mistake, mwalimu amekaa naye, sisi tutaendelea kukaa naye, tutazungumza naye.
namna ulivyoipokea ile situation Mikoi Kisugu, ulikuwa uwanjani.
Sikupokea situation kwa sababu Chasambi mistake amejifunga. Situation imepokea kwamba timu imekwenda kupata nini? Suluhu. Leo tumesimama 100 kumwangalia Chasambi kwa nini tusiangalie kwa kusimama mafuadi wetu walikosa goli wao na nyavu? This is football. Binafsi kwa sababu mpira wa nchi naujua 100%. Na ninajua kwenye football kuna mistakes zinatokea. Mimi binafsi kama Kisugu sina mashaka na Chasambi.
Mashabiki wa Simba ambao wamemtuhumu kwa wewe una
Hakuna mnawasemea. Nani?
Kisugu unawatetea mashabiki wa Simba.
Nani kasema? Nani? Mbona unawasemea mashabiki wa Simba? Nani kasema?
Wapo walioibuka na
Inawezekana waliibuka kwa hasira baada ya akili zao kutulia. Nendeni mkawahoji tena.
unawatetea mashabiki wa Simba Kisugu.
Nendeni mkawaone, nendeni mkawahoji. Bwana wewe ulisema hivi imekuwaje? Unajua kuna muda mwingine mwanadamu unaweza likakutoka jambo pasipokuwa kukusudia. Mtu ambaye alikuwa anaongea maneno mazuri ambayo yalionyoka ni mitume peke yake ambao waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wanaongea kwa matakwa yao, wengine walikuwa wanaongea kwa matakwa ya Mungu. Nenda sasa hivi mkawaulize.
Mambo ni mengi sana Mikoi Kisugu. Kabla tujaanza kumulika mchezo ambao unafuata kwa upande wenu dhidi ya Tanzania Prisons, kumekuwa kuna alama nyingi hivi sasa katika ligi kuu yetu soka Tanzania bara, mambo ya marefari na Ally Kamwe naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliibuka na kudokeza kidogo kuhusiana na marefali na klabu ya Simba, akaitaja kwamba huenda klabu ya Simba ni klabu ambayo imenufaika sana na waamuzi, na yeye akatumia tafsiri ya neno.
She leo kuna mwamuzi anakwenda kuchezesha mechi ya tano kwenye timu moja. Sitaki kuwa muumini wa kuwalaumu sana waamuzi, naamini sana kwenye uwezo wa nini wa timu. Kuna muda mwingine hata mimi nakubali kwamba waamuzi ni binadamu, kuna makosa ya kibinadamu, na naamini kuna muda mwingine waamuzi wanakwenda kufanya makosa ya makusudi. Kimsingi haya mimi binafsi namwachia mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Namjua ni mtu makini sana. Haya malalamiko ya Tanzania bodi ya ligi anawafikia, mtendaji mkuu anawasikia. Kikubwa ambacho naamini kinachokuja mbele ni kuona namna ambavyo mtendaji wa bodi ya ligi anakwenda kukaa na kamati ya waamuzi ili kuona namna ambavyo kutafakari kwa pamoja kuweza kuona haya matatizo yafanyaje yanapungua. Na bodi ya ligi kupitia chama cha mpira wa miguu TFF wameshayaona, na ndio maana walidiriki kuleta VAR. Bado hawajaanza kazi kwa sababu watu kwenye training. Kikubwa ambacho tunachotaka kukiona, kuona namna ambavyo ubora wa soka katika nchi unasimama.
Mikoi, umezungumzia kuna timu inaenda kuchezeshwa mara ya tano kwa refa mmoja. Unataka kumaanisha nini kwa kauli yako ambayo
Ukitaka kuniuliza hilo nifuate kesho baada ya mechi kwisha. Alafu nitakutajia jina yule refa na mwenyewe utakuwa shuhuda.
kwamba
Nimesema wewe subiri baada ya mechi kwisha au kabla mechi haijaanza pale. Wewe unajua nyinyi Sanga ni watu ambao mko vizuri sana. Kimsingi mechi inaanza tu, nipigieni simu tuende live moja kwa moja ili muhakikishe mwamuzi gani niliyemzungumzia.
Mikoi, kuna timu zinanufaika na waamuzi.
Yes, kuna watu wamekuwa mabingwa kadi zimefutwa kwenye nchi.
Simba akiwepo
Labda sijui kama una ushahidi.
kwa mechi namna ulizotazama za Simba, na Ally Kamwe aliibuka na kusema kwamba Simba
Hakuna. Atoe ushahidi, ila mimi nina ushahidi. Kuna mtu alichukua ubingwa kwa sababu ya waamuzi, kadi mbili nyekundu zilifutwa. Huo ndio ushahidi.
kuna watu walichukua ubingwa kwa waamuzi.
Mwaka jana kadi mbili zimefutwa, Coast na Dar es Salaam Africa zimefutwa, Yanga na Prison ya Mbeya imefanyaje? Zimefutwa. Huo ndio ushahidi ambao kamati ya masaa 72 wamekwenda kuweka wazi kwamba mwamuzi wa mechi hii alichemka. Nieleweni vizuri shekhe, nazungumza kwa data. Kwa hiyo swali lako ni kweli, ipo moja ya timu hiyo ni Dar es Salaam Africans mwaka jana. Wewe mwandishi hujui kama kuna kadi mbili nyekundu zilifutwa? Hujui?
Sahihi. Sahihi.
Hujui? Kwa hiyo ukiniuliza zipo, ipo.
Simba na Yanga zinanufaika na waamuzi.
Dar es Salaam Africans imenufaika.
Nauliza Mikoi Kisugu.
Nasema Dar es Salaam Young Africans, sijibu swali kwa matakwa yako. Najibu swali kwa uwezo wangu mimi ninaujua. Moja ya timu iliyonufaika Dar es Salaam Young Africans. Na ushahidi mwaka jana kamati masaa 2 imesema wewe. Wakafuta kadi nyekundu nga. Wakati wa Yanga kashamua mtu. Mechi na Prison. Wakageuka na Coast ikafutwa pa. Bingwa akawa nani? Kanufaika kwa sababu
Mikoi Kisugu, Zaka za kazi aliibuka na kusema kwamba walihitaja udhamini wa GSM. Akaibuka akasema kwamba mechi yao na Pamba Jiji wanacheza, akasema tunahitaji maombi, tunacheza na timu ya ambayo imedhaminiwa na GSM.
Zaka mimi namheshimu ndugu yangu wa karibu. Zaka anajua leo baada ya Azam kupoteza. Sisi wakati tunazungumza Zaka alikuwa wapi? Na ndio maana Wazalamu kuna msemo, nendeni mkamwambie nani Zaka. Wazalamu tunasema litakalomkuta beku na ungo litampitia.
Unamaanisha nini?
Sisi wakati anatutokea tunasema Zaka
Mikoi Kisugu unamaanisha
kaka kufungwa kuna uma Ali Hashimu Ibwe jana kalia.
kwa sababu Zaka za kazi, nataka nikuulize kitu kwa sababu Zaka amegusia neno GSM na Simba mnapo
Ila niwaambie tu kuna teamwork ya herufi tatu. Watu watalia sana, sisi tumeshazoea hayo, tumeachana nayo, sisi tunapambana. Wakati sisi tunasema ilionekana kwamba tunapiga kelele kama vile debe ambalo linataka kumfukuza nyani kwenye mahindi. Tulikuwa tunamaanisha.
Mikoi, kwa nini GSM anaibuka tu Simba atakapofanya vibaya na Azam?
Sio mimi, nendeni mkamoja aliyezungumzia GSM, sijamtaja GSM. Sijamtaja wala sijazungumzia.
Umetaja kuna herufi, umesema kuna herufi tatu, ni zipi?
Tatu zipo sasa, unajua TCC, Tanzania Cigarette Company.
Ni zipi? Zinamaanisha nini?
Unasemaje?
Mikoi Kisugu, mechi yenu mnapata sare, watu wakaibuka wakasema kwamba GSM wanahusika.
Nani?
Mashabiki wa Simba.
Sisi tumesema tumepokea matokeo ya dakika 90. Sisi tumepokea matokeo ya mpira. Hakuna mwana Simba aliyolalamika katika hayo. Acheni kutengenezea chuki, acheni kutengenezea ubaya.
Kuna watu
Simba sisi tunaamini katika mpira vitu vitatu vimo: kushinda, kufungwa na kusuruhu. Moja katika vitu vitatu, sisi tumepata kimoja, tumesuruhu.
Kwa sababu sisi tunaamini kwenye kura na jasho, hatuamini kwenye kura na kusema.
Kuna watu wanachuki na Simba Mikoi.
Ah, sijui wao watafute.
Mikoi, mnaenda kucheza na Tanzania Prisons. Mchezo ambao umepita mmepata sare ya bao 1-1. Mchezo unautazamaje?
Mchezo utakuwa mgumu.
Kibinafsi kwa upande wako.
Mchezo utakuwa mgumu sana, zaidi ya sana. Niambie. Na moja ugumu wa hiyo mechi, tunakwenda kucheza na mtu ambaye yuko kwenye danger zone kwenye ligi ya NBC. Leo unapokwenda kumzungumzia Prison, ukipiga ule mstari mwekundu, watu ambao wako kwenye danger zone, lazima unataja Prison ya Mbeya. Kwa hiyo ili Prison atoke pale, maana yake lazima aje kupambana kuhakikisha kwamba anatoka kwenye danger zone. Kwa hiyo ndio huo ugumu unaanzia hapo. Lakini ugumu wa pili, kwenye mzunguko wa kwanza Prison tumemchapia kwao, maana yake atakuja kutaka kulipa nini? Kisasi. Mechi haitakuwa rahisi. Ila niwaambie mechi hii tukitaka kuwa rahisi, kwanza mashabiki wa Simba tuhakikishe tunakwenda kujaza uwanja wa KMC. Ili mechi iwe rahisi, cha kwanza kabisa katika hiyo mechi, mashabiki wa Simba tuhakikishe tunakwenda kujaza uwanja wa KMC. Mimi nachoamini siku zote, Nyenze yule akiwa anasikika kwenye masikio ya wachezaji wa Simba, wanaume wakiwa huku wanakwenda kuunguruma, huku ukimwangalia ndugu yangu Ateba, huku ukimwangalia Fernandez Debora, huku ukimwangalia Mohamed Hussein Shabalala, huku ukimwangalia ndugu yangu Shomari Kapombe, huku ukimwangalia, wakisikia ile nyenze ile, ndio spirit ya kupambana inaendelea. Kwa hiyo moja, ili mechi iwe rahisi, kuhakikisha mashabiki wa Simba tunakwenda katika uwanja wa KMC.
Unashaka na Simba?
Kiingilio shilingi 10,000, kiingilio shilingi 20,000.
Unashaka na Simba akiwa nyumbani KMC Stadium?
Football siwezi kuwa na mashaka, lakini najua mpira una matokeo. Mimi leo sina mashaka Simba akicheza na timu yote kwenye ligi ya nchi hii.
Hata na Young Africans.
Yoyote nimesema. Lugha nyepesi nimetumia Sanga hiyo. Nimesema yoyote. Isipokuwa tutawaheshimu kwa sababu tunaamini kwamba mpira ni mchezo ambao una nini?
Young Africans.
Una matokeo katili. Tutamheshimu Prison ya Mbeya, tutamheshimu JKT Tanzania, tutakwenda kumheshimu Geita, King Geita nani wanaita King Gold, tutamheshimu kila mmoja ambaye tunakutana naye.
Kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa, Simba na Young Africans zimekuwa ni mechi ambazo zina upinzani mkubwa sana, si ndani ya uwanja wala nje ya uwanja. Kupoteza kwa Simba sare kule Manyara, alitajwa Young Africans kwamba pia naye anachangia. Mikoi Kisugu, hivi sasa kweli mechi za ligi kuu ya Young Africans na Simba zina mambo mengi sana nje ya uwanja kweli, kwa namna yako utafikiria
Siwezi kukosoa wala kukataza mitazamo ya watu. Lakini mimi naamini timu inafanya vizuri kwenye pichi na matokeo mazuri yanaweza kupatikana kwenye nini?
kwenye picha.
Kwenye pichi. Moja katika vilabu bora ambavyo vinategemea kuona namna ambavyo inapata pointi kwa jasho na damu ni Simba Sports kwenye pichi ya mita 100. Kwa hiyo maneno kama yapo siwezi kuyakataa kwa sababu yanasemwa na walimwengu. Kwa hiyo walimwengu maneno ndio staili yao.
Mikoi Kisugu, mchambuzi wa soka aliibuka kutokea Crown, Jemedari Saidi, jicho lake la kiufundi ama jicho lake la taswira ya kiufundi ya uchambuzi, anasema anaiona Azam FC kuchukua ubingwa. Tutafsiri ama tuichanganue mimi na wewe. Ni kweli Azam bado yupo kwenye mbio za ubingwa kama alivyosema Jemedari Saidi?
Yes. Yanga akipoteza zote, Simba akipoteza zote, Azam akishinda nani bingwa?
Azam FC.
Tuheshimu mawazo yake. Lakini nenda kaangalie mawazo ya Jemedari Saidi na nenda kasikilize mawazo ya msemaji wa Azam alafu kaya chekeche.
Hashimu Ibwe aliibuka na kusema kwamba hatuwezi kuchukua ubingwa kwa staili hii.
Na ndio maana nikasema chukua ya maneno ya watu wawili yaweke. Wewe mwandishi wa habari umesoma, katumia akili yako alafu njoo uniambie nani yuko sahihi. Aliyekuwa mbali anasema hawa wanakuwa mabingwa. Aliyekuwa ndani anasema sisi hatuwezi kuwa mabingwa. Waswahili wanasema unanikumbusha Msondo Ngoma, anasema akilini kichwani.
Jemedari anamaanisha nini?
Mtazamo wake
Ni kama kawapaka mafuta Azam kwa mgongo.
uwezo kukataa, ni mtazamo wake Jemedari aliyesema. Lakini pia ujue Jemedari ni Makonde, anaweza akasema mbele kumbe kageuka nyuma, na anaweza kugeuka nyuma kumbe akasema yule Makonde shehe, alafu Makonde mwenyewe yule ananongwa,
Kauli naomba rudie. Makonde,
yule Makonde ananongwa.
Jemedari Saidi.
Muda mwingine anaweza kusema kuku kumbe anazungumzia mbuzi. Wewe unamjua vizuri yule Makonde ananongwa vibaya. Sasa wenyewe kama wanasema ubingwa sisi tushapoteza, yeye anasema hata mnyinyi mtachukua ubingwa kwa nini? Yule ndo Makonde Jemedari Saidi
Tumalizie kwa hili Mikoi Kisugu, namna
aka mheshimiwa.
amesema wanadeni na Young Africans.
Ni kweli waende wakalipe?
Watu wengi waliuliza, naye akaijibu kauli kwamba sisi hatuna vinasaba na Simba ila tuna deni na Young Africans.
Yes.
Ni kweli JKT wana
Wenyewe wamesema, mimi nikatae shehe.
Ataposema jemedari kuhusu JKT ni CEO, mtendaji mkuu wa nini JKT Tanzania. Amesema mimi nipinge? Isipokuwa mimi, kwa sababu jemedari yule mheshimiwa ni ndugu yangu, niko naye karibu, zaidi ya kumwombea dua katika hayo sina. Inshallah Mwenyezi Mungu apokee maneno yake, uende kweli wakalipe deni.
Maneno ni mengi sana Mikoi Kisugu, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo pamoja, mimi pamoja na wewe. Kama una fursa ya mwisho kumalizia kwa wana Simba, ni wakati sahihi Mikoi Kisugu.
Moja wana Simba moja tu la mwisho, tuweze kukutana kesho katika uwanja wa KMC ili kuhakikisha kwamba kuisupport timu yetu. Lakini la mwisho niwaombe sana wana Kigamboni, tukutane katika mashindano ya Samia Cup, moja ya mashindano bora kabisa hivi sasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Imekusanya wilaya zote timu, kwa maana unazungumzia wilaya ya Ubungo, Kinondoni, Ilala, Temeke pamoja na wapi? Na Kigamboni. Moja ya mashindano bora, ni mashindano bora zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tukutane pale Kigamboni ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support. Lakini la mwisho niwashukuru sana wadau wamekuwa nami pamoja kuniunga kwa namna moja au nyingine, kakaangu Muselem Nasor Muselem, lakini pia mama yangu Dori, lakini pia nimpongeze na kumtakia heri na fanaka mzee wetu Azim Dewji kwa namna ambavyo anavyojitoa, anaendelea kutupa moyo vijana wake. Tunapomuona katika mkoa kuna kitu anatuamsha katika mentality yetu ili kuhakikisha kwamba tunaipambania timu iwe usiku iwe mchana. Niwaambie tu wana Simba, tunapokwenda kuangalia mpira, japokuwa tunaamini kwamba timu yetu bora wake kwenda kupata matokeo, lakini pia tukae tukakumbuka mpira una matokeo matatu. Niwashukuru sana sana.
Shukrani.